Chagamba tunatakiwa sisi Chagamba wana Simba tutambue. Katika michezo mitatu msimu huu tuliocheza mikubwa, Chagamba hakuna hata mchezo mmoja tuliofunga goli. Na ukija kuangalia tuna utawala mchezo.
Michezo mitatu mikubwa.
Mitatu tumecheza na Azam.
Vitendo kivipi?
Washabiki wa Yanga wanavyotamba, unajua Chagamba wanao watu wao vile vile binafsi wa usembe.
Ngoja hadi Mashabiki kama mashabiki.
Kwa gharama zao hizo. Wao hujamwona Makawila anaingia kwenye kibanda. Wana makosa kujirudia. Sasa yale makosa unafanya kwa nani? Juzi Azam wamehukumiwa kutokana na makosa yao. Chagamba, furaha yetu sisi wote wana Simba kumpasua Yanga hata kwa udhulumishi.
Yaani
Hata tukimdhulumu fresh. Mechi umeiona Yanga nao wameitaka. Yanga hawajashindwa kujivunja mbele ya Azam. Hivyo mimi nakutolea mfano mdogo. Yanga angefungwa mbele ya Azam, wewe Chagamba ungesema kuna mtu anatembea nayo kwenye gari mazoezini, akifika mazoezini anapaki gari afu ule mlango anaufungua.
Anauacha wazi.
Okay. Wachezaji chama kipita anaangalia mzigo. Alafu mwamba anabutua na kula fegi. Twende na tahadhari kwenye huu mchezo. Chagamba vitu hivi Kitu cha kwanza, Chagamba sisi tunacheza ovyo maeneo mawili.
viwili.
We mpaka leo Makawila, leo Makawila Hayupo, simu haipatikani.
Hayupo.
Vipi anakwambia napambania furaha yangu ya moyo. Makawila yeye anapambania furaha yake ya moyo.
Yeye kama yeye. Hata Yanga wenyewe anajua.
Haya, hawa kina pili.
Tia Mwangosi.
Pale mbele mimi nakuwekea watu watatu.
Nani?
Achana wewe Chagamba, hebu wewe tulia basi babu. Mbona kunivuruga kikosi changu mimi au chako wewe?
Basi sawa. Hiyo Mwangosi.
Bilioni moja, bilioni moja kwa 150 zinaingia ngapi?
Kuna mtu kaidi wa B?
Nyama.
Wewe toka lini mkaidi ya nabii?
Mimi tuliocheza hapa kati, yani hata mchezo na Mlandege utakuwa mgumu kuliko huo wa Jumatano. Ile kumkosea heshima Yanga. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umeona ile mechi ya kwanza, ile mechi imewavuruga sana Yanga.
Wala
Watu bwana Benjamin Mkapa jana ilivyofufuliwa.
Kama kaburi ya zamani.
Watu wamekuta mafufu ya mazombi, unajiuliza yamepatikana wapi?
Kama kaburi ya zamani.
Na wamiliki ule uwanja watu wawili. Kula na Doto. Kila
Karibu sana Touchline, mahali pekee ambako tunawezesha na wababe wa bima nchini Tanzania. MJ Insurance wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti za kibima, huku akikupa bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya ukandarasi, bima kwa ajili ya makazi pamoja na bima kwa ajili ya biashara. Pia inapatikana MJ ambao wao wanapatikana makao makuu Victoria Press, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1, na hapo ni jijini Dar es Salaam. Lakini kwa wewe ambaye unapatikana nje ya mji wa Dar es Salaam, unaweza kupata bima ya MJN kupitia wakala wa MJN anayepatikana mtaani kwako. Kikubwa mwambie ya kwamba unahitaji kulinda mali yako ya thamani na bima bora kutoka MJN. Kauga Kazu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyo akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja, bila kusahau ya kwamba Serenity Sauna wanakupa mazoezi tiba ambayo lengo lake kuu ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili iweze kupambana na magonjwa nyemelezi kwa huduma kama spa, sauna, massage pamoja na scrub. Steam usisahau inapatikana hapo, na hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi hapa hapa jijini Dar es Salaam, bila kusahau Nyororo Fashion ndio watu pekee wanaokupa t-shirt kali na jezi kali ambazo hatazifuliwe mara 100 haziwezi kupoteza ubora wa saizi yake wala rangi yake. Waone wao kwa mzigo wa jumla pamoja na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Kongo pamoja na Uhuru pale. KingBet wanakuambia beti kifalme, lakini vile vile usisahau ya kwamba utakapoifungua akaunti yako mpya na KingBet una zawadi ya shilingi 2000 kama kianzio cha mkeka wako wa kwanza, lakini utakapoweka shilingi 1000 na kubeti kwenye mpira wa miguu ama kikapu utaingia kwenye draw ya butua kwa buku inayokuwezesha ujishindie friji, bajaji, pikipiki, TV na vinginevyo. Wanakwambia beti na ushinde kifalme. Jana tulikuahidi ya kwamba leo tutaizungumza dabi kiundani zaidi, ndio tumekuja kumalizia deni. Tumekuja kulimalizia deni. Miraji umeonekana kama Mswidish, wanavaaga kama hivi.
Wanavaaje?
Hivi hivi ulivyovaa. Kofia nyeusi. Hii hapa sio nasema minti, si minti, wanajua wenyewe. Sasa hivi najua jua rangi sasa hivi.
Hii zawadi nimetumiwa na familia yangu African Joy.
South Africa.
South Africa. Hii zawadi nimetumiwa kutoka Oman.
Oman hiyo. Hii zawadi kutoka wapi?
Hii hai Karume.
Hiyo Karume.
Hai Karume. Bei rahisi tu.
Sasa ndo Na kiatu chako umemalizia kwa Mswidish.
Chateni tu. Chateni tu hii Karume.
Mswidish kabisa.
Hii unajua si makacha masimple fulani hivi, si unajua.
Bwana, kabla sijamchokoza Miraji mara moja Che Guevara, nataka nikukumbushe. Miraji au bodyguard wako?
Familia.
Okay. Nataka nikukumbushe ya kwamba kampeni ya kuwachangia watoto yatima iko wazi muda mrefu sana. Na ni kazi kwako wewe ya kuhitaji kuchangia taratibu ama kwa mara moja kwa vile ambavyo wewe utakuwa ukihitaji. Kwa yule ambaye ana malengo makubwa, nafasi bado iko wazi ya kuwekeza taratibu taratibu. Lengo ni kwamba tunahitaji kwenda kuwapa faraja watoto yatima na wanaoishi mazingira magumu. Ukumbuke tunaenda mara moja tu Kwa mwaka mara hii mara moja. Ni kweli kabisa kwamba hatuna uwezo wa kuyamaliza malengo yao ama hatuna uwezo wa kumaliza changamoto zao zote kwa siku moja, lakini kwa kile ambacho tunatamani kwenda nacho tunahitaji kuiweka faraja ya muda hapo ambapo tutakuwa tumefika. Ukumbuke ya kwamba nambari ya kuchangia jana nilikosea mimi.
Jana ulitoa boko.
Nilitoa boko jana. Ni 0769 43 49 67. Ni 0769 43 49 67. Jina la usajili Miraji Hamisi mara moja. Kwa wale ambao wanapatikana nje ya Afrika, hiyo ni M-Pesa. Wanaopatikana Tanzania ni Vodacom.
Awe.
Jana sikuikosea kutaja, nilikosea kuandika pale.
Ulikosea kuandika.
Kutaja ninaifahamu. Miraji, Wakaenda hewani.
Watu wakaenda hewani. Oya, Chagamba kachoma huko.
Kakanyaga.
Kakanyaga waya. Dakika sifuri tu.
Bana, shukrani sana kwa kunirekebisha kwamba jana nilikosea namba niliyoiandika, lakini ile ambayo huwa anaitaja ndio sahihi. Miraji, Dabi hizi mbili ndani ya siku 7 tu.
Oi. Ndio. Ndio.
Kesho dabi ya kwanza, tarehe 3 ambayo ni Jumapili, dabi ya pili.
Ndio.
Umenipata? Hizi mbili.
Ndio.
Na umri wangu hapa nimefikisha miaka 68. 68.
Wewe una 68?
Yaani nimeshtuka. Nimeshtuka.
Yaani wewe janja namba E una 68?
Wewe jiulize 68 imetoka wapi?
Yaani wewe sio D, wewe namba E ya juzi hapa. Alafu wewe 68 unaipata wapi mwanangu?
Katika umri niliokuwa nao sijawahi kushuhudia dabi mbili ndani ya siku 7. Kwa mara ya kwanza dabi mbili ndani ya siku 7. Na je, kama iliwahi kutokea huko nyuma, familia watuambie nani aliyeshinda?
Sio kweli.
Sio kweli.
Hizo siku 7 zenyewe. Hizo siku 7 zenyewe.
Ndio.
Mchezo huu Yaani hizo dabi unazitafuta.
mmoja. Okay.
Huko nyuma mtu dabi anapewa mwezi.
Akapumzika, ajiandae.
Anakimbilia Morogoro, mara Bagamoyo,
Zanzibar.
Timu inafichwa.
Mafichoni.
Sijui unaelewa, timu inafichwa mafichoni balaa. Watu wanaibuka siku ya mechi.
Ndio.
Ndio watu wanaibuka, nina njia tofauti tofauti.
Kila mtu anatokea kwake.
Yaani hizo siku 7 ni chache watu wanalalamika kucheza mchezo huu Lakini sasa hivi siku 7 Michezo miwili alafu unakuta kabisa goma lipo Zanzibar, goma lipo bara.
mmoja. maandalizi hakuna. Hatari Sasa Miraji, hapa kuna jambo moja.
baba.
Wakati wanasema unatakiwa kuuchambua mchezo ambao unakuja, lazima uangalie michezo mitano iliyopita.
Ndio.
Michezo mitano ya dabi iliyopita, umetoa sare mchezo mmoja ambao ndio wa mwisho. Piga mpira mwingi sana.
Ndio.
Na goli halali lililokataliwa. Halali lililokataliwa.
Na marefa amepiga mpira mwingi sana. Mbona hiyo usemi?
Sasa kitu ambacho nimekisoma baada ya dabi kupangwa, kabla jana hamjafuzu nyie juzi.
Ndio.
Yanga walikuwa wanawahitaji.
Ndio.
Baada ya kupita kama kidogo kuna ubaridi na wao pia umewaingia. Kwa sababu wanasema dabi huwa haina mwenyewe.
So wote.
Wote.
Wale ambao walikuwa wanatuhitaji sisi kupitia mitandao, bado hawajaingiwa na uoga hata kidogo.
Wamefurahi.
Wale wapo kimya. Umeona wanaijua Yanga yao. Wanaujua, umeona ugumu wa dabi. Umeona wanajua, umeona ugumu, umeona wa hizi mechi nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Wale ndio kidogo wanaongea kwa heshima na kidogo ukiwasikiliza wana kitu kwenye mioyo yao. Lakini hawa kwenye maiki ya Chagamba, heshima bado mpaka sasa hivi bado.
Sasa wanasema ya kwamba ukiangalia mchezo uliopita kama ulikuwa upande wenu.
Ndio.
Lakini huenda wengi wanaochukua ule mchezo na kusema ya kwamba yanaweza katokea yale ya mchezo uliopita. Maana nimewasikia wengi akiwemo msemaji wako.
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Baada ile mechi kuisha na Mlandege.
Ndio.
Unajua Chagamba, mimi nasikilizaga interview nyingi sana.
Ndio.
Yaani naweza kusema mimi ndio mshabiki namba moja kusikiliza interview za mashabiki wangu. Sio, unanielewa? Kusikiliza yani interview za mashabiki wangu, kwa sababu unakuta mtu nampa mic anakuzungumzia vizuri mara moja. Huo si moja mshabiki wako.
Ndio.
Na mimi vile vile nakuwa mshabiki wake kwa sababu na mimi nafuatilia interview zake.
Ndio.
Sio, unanielewa? Mimi nafuatilia interview za mashabiki wa Simba, nafuatilia interview za mashabiki wa Azam, nafuatilia vile vile interview za mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Umeona Azam najua wengi wa mchongo, lakini nawasikiliza kwenye ile michongo yao. Umeona? Ewe kwenye huo mchongo wao nini leo wanatuletea? Chagamba, baada ile mechi kuisha, sisi na Mlandege, Ahmed Ally kuna kitu alikiongea, si unanielewa?
Ndio.
Na kitu ambacho alichokiongea yeye, kama mchezo umeisha au mchezo ule ule unajirudia na matokeo yatakuwa yale yale. Yaani kitu kikubwa yeye alienda kuongelea kwenda kumsisitiza refa.
Ndio.
Si unanielewa? Kwenda kumsisitiza Refa.
refa.
Na kuna kauli aliitumia Kwenda kujazia.
Alisemaje?
Eh? Yaani usitupime, umeona, usitupime ujinga wetu kuzijua hasira zetu.
Ah, hiyo nzito.
Sijui unanielewa?
Ushamuelewa lakini.
Yaani usitupime ujinga wetu. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kuzijua hasira zetu.
Hasira zetu. Maana yake
Yaani ukitaka kujua hasira zetu basi usitupime kwenye ujinga wetu.
Sawa sawa.
Tupime kwenye vitu vingine.
Ndio. Umemuelewa maana yake?
Ah, mimi nimemuelewa, mimi si mtu wa kodi.
Yaani maana yake mimi ngoja nimfungulie mtu. Kile kilichotokea Zanzibar mchezo uliopita kikijirudia tena.
Sijui unanielewa? Sasa Chagamba ile kauli kesho yake watu wengi wakaibeba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umeiona hii mechi? Watu ambao wenye tahadhari na mechi hii, mimi na Mzee Masatu.
Mzee Masatu anaiogopa kabisa.
Sijui unanielewa? Mimi na Mzee Masatu ndo tuna tahadhari na hii mechi. Unajua Chagamba, ile mechi ya kwanza unajua kwa nini tulikuwa kwenye ubora?
Sijajua lakini.
Chagamba, yani ukiwa unarudia matukio Chagamba ndo utaelewa kwa nini ile mechi tulikuwa kwenye ubora. Ubora wa kwanza ile suluhu juu ya Dodoma sisi ilituchanganya.
Ndio, hadi wachezaji na benchi la ufundi.
Mpaka wachezaji. Mechi imeisha Dodoma, kikao kilifanyika pale pale uwanjani.
Watu Kutoka uwanjani.
Tunaendaje kucheza na Yanga? Mona matumaini yetu ya kuongeza morali tushadondosha. Mona, alafu sisi mashabiki, mona wanachama tukawa 50 kwa 50. 50 tunawapa moyo wanajeshi wetu inawezekana, 50 tukawa tunaheshimu ugumu wa ile mechi na ubora wa Yanga.
Wengine wakawa sema kama Dodoma Jiji imekuwa hivi.
Sio, unaelewa? Lakini leo hii Chagamba, baada ya mechi ya Mlandege heshima tumekosa.
Jana
Inafika hatua unamkuta mshabiki wa Simba anakwambia hivi, refa akisimamia sheria mona sahihi na kanuni sahihi, hakuna mchezo rahisi kama huo wa Jumatano.
17
Yaani katika michezo yote tuliocheza hapa kati, yani hata mchezo na Mlandege utakuwa mgumu kuliko huo wa Jumatano. Ile kumkosea heshima Yanga. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umeona ile mechi ya kwanza, ile mechi imewavuruga sana Yanga.
Ile ya Zanzibar ile. Ile imewavuruga kweli.
Inawezekana vipi ndani ya dakika 90 sisi tutengeneze nafasi moja? Na nafasi yenyewe refa kaamua, umeona kaamua anavyohitaji yeye.
Ikaishia kati.
Kwa sababu Chagamba zile mechi zinakuwa zina mambo mengi. Umeona refa msaidizi akiamua anavyoamua yeye lazima utawajumlisha wote kutokana na ukubwa wa ile mechi.
Ndio.
Nafasi manake Yanga walipata tu ya Dube. Si ndio? Zaidi ya hapo kuna nafasi nyingine ipi Yanga walipata?
Labda zile zilizoblokiwa.
Si unanielewa? Sasa Chagamba, Yanga ndio timu ambayo inaweza kurekebisha mona makosa yake kwa muda mfupi. Mfano mdogo na kutolea. Yanga juzi kati alicheza na Azam hapo Benjamin Mkapa.
Ndio.
Katika nafasi ya wazi Yanga aliyoitengeneza ni ile ya Dube Dakika za mwishoni refa kaikataa penati.
ya Dube, dakika za mwishoni.
Si ndio? Yanga akakubali mizozo mizozo, wakaenda kujiuliza kimetokea nini Zanzibar?
Amekufa mapema tu.
Kwa makosa yake mwenyewe. Mona Azam kahukumiwa, si ndio? Na kitu kingine Chagamba tunatakiwa sisi Chagamba wana Simba tutambue. Katika michezo mitatu msimu huu tuliocheza mikubwa, Chagamba hakuna hata mchezo mmoja tuliofunga goli. Na ukija kuangalia tuna utawala mchezo.
Michezo mitatu mikubwa.
Mitatu tumecheza na Azam hapo Benjamin Mkapa. Tumetengeneza kipindi cha kwanza takriban nafasi 8. Tumeshindwa kufunga hata goli Azam kafanya sabu mbili kaikausha mechi.
moja. 2-2. Mkapigwa.
Sijui unanielewa? Haya, tumecheza tena na Azam pale kwao.
Na sekunde 40.
Chagamba sekunde ya 40 mchezo ulitakiwa ubadilike, tumefanya nini?
Mlimpa golikipa.
Eh? Baada ya hapo Azam wakaukamata mchezo, tukapata tena nafasi. Sawa, refa kaamua anavyotaka yeye, lakini Chagamba tunatakiwa tufunge goli. Kipindi cha pili mchezo tumeuchukua karibuni yote, hatukufunga goli.
Ndio.
Tumecheza na Yanga Zanzibar. Dakika ya 4 mchezo ulitakiwa ubadilike. Nafasi ya Luemba. Tukapata tena nafasi nyingine kama Dakika 7 ya Libasse.
Dakika 7.
Chagamba tumefanya nini? Michezo mitatu.
Mliondoka bila bila.
Lakini nenda kakague michezo mitatu aliocheza Yanga. Hakupata goli.
Labda ule wa kwenu.
Si ndio? Na kitu ambacho Chagamba sisi tunatakiwa twende na tahadhari kwenye huu mchezo. Chagamba vitu hivi Viwili.
viwili.
Kitu cha kwanza, Chagamba sisi tunacheza ovyo maeneo mawili.
Wapi?
Eneo la kwanza tuna makosa kujirudia nyuma. Umemwona Kasali?
Safu ya ulinzi.
Kasali alishafanya matatizo mengi sana kujirudia kwenye michezo mikubwa mpaka michezo midogo. Alishafanya na TRA hawajatuhukumu. Asharudia kwa Azam hawajatuhukumu. Asharudia na Pamba hawajatuhukumu.
Na ile ya Mlandege
Na Mlandege, mona?
Hamkuhukumiwa.
Ehe, hatujahukumiwa. Huyo Tule, Kasali na Tule Chagamba wana makosa kujirudia. Sasa yale makosa unafanya kwa nani? Juzi Azam wamehukumiwa kutokana na makosa yao.
Tena kosa mchezaji
Sio, unanielewa?
Sehemu nyingine Chagamba, sisi tunaocheza ovyo eneo la ushambuliaji. Chagamba, unapocheza mchezo wote wenye pressure, kila nafasi unatakiwa mchezo ubadilike. Kwani Yanga mchezo kwa ubadilishaje na Azam? Ule mchezo Yanga asingetumia zile nafasi za mapema.
Mapema tu. Game ilikuwa ngumu.
Ndani ya dakika 30 ile mechi Yanga isingekuwa yake. Isingekuwa yake, mimi nakwambia Chagamba. Lakini ile mechi Yanga imeendelea kuwa yake kwa sababu nafasi ya kwanza, ya pili Yanga kamaliza mechi.
Matokeo yanayo yeye.
Kama tunakosa ya tatu, ya nne, Chagamba, hizo ndo tunazihukumu kama huu ni mchezo wa mpira. Utatengeneza nafasi nyingi na utafunga goli nyingi. Unaweza ukatengeneza nafasi nyingi ukafunga goli ndogo, lakini dhumuni ya mchezo ni kupata pointi tatu au kwenda stage nyingine. Yanga anatimiza hayo majukumu. Chagamba, sisi mpaka tunacheza na Mlandege tunafanya makosa. Tunafanya makosa kwenye eneo la ushambuliaji na tunafanya makosa kwenye eneo la kuzuia. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tule kaingia mchezo kausoma, alitaka kwenda kuwapa kidagaa Mlandege, wakashindwa kufanya utulivu tu na ubora wa Abeli, kwa sababu Abeli asingekuwa kwenye ubora, Chagamba ile ni kamba, kwa sababu Mwamba alipiga on target.
Mlandege.
Lakini Abeli alimotea akajua huyu anaeka hapa, akafanya majukumu yake vizuri. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sasa Chagamba, tunatakiwa tuelewe hii timu ambayo tunaenda kukutana nayo kesho, kwenye yale makosa, hizi nafasi wanatumia au hawatumii?
Wanatumia.
Wanatumia.
Kamuulize Yoro Diaby.
Chagamba, hiyo tahadhari ya kwanza. Tahadhari ya pili, Yanga afanye makosa kujirudia katika eneo lake la kuzuia.
Ndio. Kivipi?
Washajua kabisa Simba ndani ya dakika kadhaa wanatengeneza sana nafasi, si ndio? Sasa hawa tusiwakalili, umeona? Sasa hizi nafasi tuwanyime kabisa wasipate, maanake wanaweza wakapata wakafunga. Hizi zote walikuwa wanakosa. Chagamba, je, hizo nafasi tukipata moja tutatumia?
Miraji, na hapo hapo kwenye nafasi ni kwamba mechi nyingi sana nyie dakika 15 mnakuwaga moto, lakini hamjawahi kuwa na goli la mapema.
Chagamba, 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 hata michezo ya Champions League tunacheza na Petro pale, tumepoteza nafasi ngapi?
Nyingi.
Eh?
Nyingi.
Tumecheza pale na Express ya Tunisia, tumepoteza nafasi ngapi?
Nyingi.
Eh?
Nyingi.
Acha ligi ya ndani, nimekutajia michezo mikubwa hiyo pale, kama ni tabia.
Kwa ni kama ni tabia yenu.
Sasa navyoona hali ya kujiamini mashabiki wenzangu, tunatakiwa turudi nyuma kwenye matukio yetu.
Ndio.
Hii hali ya kujiamini, hawa wachezaji wanameza, inaingia kichwani.
Inaingia kichwani.
Ile mechi ya kwanza tulicheza vizuri, wachezaji waliona, na mimi nakwambia ukweli Chagamba, watu wa kumaliza huu mchezo ni wachezaji. Wachezaji ndio wanao uwezo wa kubeba furaha zetu, na wachezaji ndio wana uwezo Chagamba, si ndio, wa kuziondoa furaha zetu.
Kwa nini?
Chagamba, wao ndio wenye majukumu yote.
Pale uwanjani.
Kama wanahitaji sisi tuendelee na furaha, hivi vitu viwili wawe navyo makini.
Cha kwanza.
Cha kwanza, kupunguza makosa nyuma. Tuna makosa kujirudia sana. Yanga na ukatili kwenye kutumia nafasi. Umeona? Cha pili, kwenda kutumia nafasi Chagamba, sisi karibuni michezo yote tunaocheza. Juzi Chagamba tumecheza na Mlandege kipindi cha kwanza Chagamba takriban nafasi 4. Kwa hiyo Yanga nakusubiri wewe tu.
Zawadi.
Wewe unajua Yanga ndo Mlandege.
Ah, we.
Yaani Yanga ndo atakupa nafasi kama ile ya Maema, anatani kabisa, anatafuta engo, anazungurusha. Baka yupo wapi? Atakurukia hata mguu wa kichwa.
Pale pale.
Chagamba, hilo Chagamba tunatakiwa tulielewe.
Ise.
Hii hali ya kujiamini, haya matukio hatua ya mwisho Chagamba ndo anaturudia sisi. Na hawa watu ambao wanaojiamini na hawa watu ambao wanasema nimemtunza Selemani Mwalimu mpaka sina nauli, ndio hawa kesho wanaenda kumtukana Selemani Mwalimu pale pale uwanjani.
Sasa Miraji wewe.
Tunaingia sana na matokeo Chagamba. Furaha yetu sisi wote wana Simba kumpasua Yanga hata kwa udhulumishi,
Yaani akidhulumiwa fresh.
hata tukimdhulumu freshi kwa kitu tuliokuwa nayo, lakini Chagamba lazima tuwe na tahadhari.
Kwani Miraji wewe wasiwasi wako ni nini? Kwamba
Mimi wasiwasi wangu Chagamba kwenye kutumia nafasi na kwenye matatizo ya kujitakia nje. Yaani nje ule mstari wa kati. Maana yake nazungumzia kwenye boksi letu. Chagamba tuna matatizo ya kujitakia. Hawa watu tunaenda kucheza nao juzi wametukumbusha mbele ya Azamu.
ukifanya kosa moja
Ukifanya kosa moja mimi nakuhukumu. Siangalii idadi ya watu ambao mimi wanakwenda kushambulia. Ikiwa watu wawili na kuhukumu, ikiwa watu watatu na kuhukumu.
kikubwa uhukumiwe.
Alafu vile vile mechi ya kwanza kuna watu wao Chagamba waliwakosa, sasa hivi wanawapata.
Kama nani?
Pacome.
Ah, nimekumbuka.
Chagamba, mchezo wote wa mpira unavyoona kile kikosi wachezaji 11 wale wanacheza kwa kutegemeana. Ndio maana watu wanakwambiaje hiki kikosi kikija kuelewana au kuunganika watu watasema po. Maana yake kama kuna mchezaji mmoja atatoka, pengo lake lazima lionekane.
Kuna muunganiko mwingine tofauti inabidi uandaliwe.
Sijui unanielewa? Sasa hilo tunatakiwa tuelewe. Alafu Chagamba, usitarajie Yanga atakuja vile kama raundi ya kwanza.
Mlivyomsema vile
Chagamba hiyo sahau, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Hii mechi ukihitaji si tushinde, tutumie nguvu zaidi ile ya kwanza. Tutumie nguvu nje ya uwanja zaidi ya kwanza, na tutumie nguvu zaidi, mona zaidi zaidi ndani ya uwanja tofauti na ile ya kwanza. Hii mechi tutawini.
kwamba ile nje ya uwanja yenyewe ndio mtoboe sasa leo.
Eh?
Mtoboe toboe vyumba.
Yaani kama wao walitoboa siku zile afu ile goma likawa samjo matundu ya kamera, sasa sisi ndo tutoboe live.
Wakiwepo watu.
Kwa sababu sisi kwetu faini kwetu sisi ni malezi.
Faini ni malezi.
Kwetu sisi faini ni malezi.
Kweli eh?
Sisi faini.
Kwa kama wao walitoboa gizani.
Yaani wao kama walitoboa gizani hatua mwisho tukaambiwa matundu ya kamera baridi, lakini sisi twende live. Chukua drill machine, weka biti ya milimita 8, piga mzigo.
Huku kamera inaona.
Hiyo kamera hiyo baadaye tutakuja kupiga mahesabu. Peleka ubaya ubwela. Yaani kifo vyote Yanga anatakiwa afe. Lakini Chagamba ile mechi tunatakiwa twende na tahadhari.
Lakini Miraji, nilikuwa nazungumza jana na wanayanga watatu. Wa kwanza alikuwa Makawila.
Ndio.
Anasema akizisoma sura za viongozi wa Simba walivyokuwa wakicheza ule mchezo dhidi ya Mlandege, wanakuonyesha kabisa wao wanamtaka Yanga.
Chagamba Chagamba, subiri nikwambie kitu.
Yaani wanakuonyesha bwana huyu sisi tunamtaka huyu.
Chagamba, umetuona si mashabiki. Sisi tutatimiza majukumu yetu ya kwenda uwanjani.
Ndio.
Umeona? Na tutatimiza majukumu yetu ya kutamba. Viongozi watatimiza majukumu yao kuiandaa timu kwa usalama. Lakini Chagamba, umeviona hivi vitu viwili. Benchi la ufundi watatimiza majukumu yao kimbinu. Lakini Chagamba, hivi vitu vyote viwili kujumlisha na benchi la ufundi cha tatu. Chagamba, watu wa mwisho wa kutekeleza majukumu ni wachezaji. Yaani wachezaji wao ndio wanaenda kufunika hivi vitu vyote. Na hao wachezaji ndio wanaenda kufunua hivi vitu vyote.
Yaani huku mshika.
Yaani hao wakipoteza maandalizi yote ya nje yanaonekana butu.
Yalikuwa sana bure.
Mbona hawa? Mbona yale majukumu wakifanya kazi tumeshinda. Chagamba, haya maandalizi yatakuwa tawile.
Ndio.
Chagamba, tunatakiwa twende na tahadhari. Yanga na ile mechi, hii mechi umeiona Yanga nao wameitaka. Yanga hawajashindwa kujivunja mbele ya Azam. Hivyo mimi nakutolea mfano mdogo. Yanga angefungwa mbele ya Azam, wewe Chagamba ungesema Yanga kajivunja?
Hapana.
Eh?
Kwa sababu kama wanalingana hivi kiuwezo.
Kwa sababu Chagamba usingekubali kama Yanga kajivunja, kwa sababu mchezo wa juzi tumeona Benjamin Mkapa suluhu, na mchezo wote ambao unaisha suluhu Chagamba, hata mchezo unaofuata yote ataishinda Chagamba, unasema huu ni sawa.
Mshindi anaweza kaa yoyote. Kwa hata angepigwa
Maana yake Yanga hata angejivunja mbele ya Azam, mimi nakwambia Chagamba, wala isingekuwa kuna lawama. Tungemtania tu kiutani wa kawaida, lakini moyoni tungesema Yanga mbele ya Azam, Azam hii wapo vizuri, Yanga wana ujanja.
Akakutana na mkubwa mwenzake.
Lakini Chagamba sisi tungejivunja, sisi tungetolewa bila hata kujivunja. Chagamba tungeonekana sisi tumejivunja.
Na wale Mlandege.
Yanga sababu ya kumpiga Azam kuonesha kwa nini Simba mechi iliyoisha ulipata suluhu. Yaani Yanga ipo kweli tayari. Haki ya Mungu mimi nakwambia Chagamba.
Mimi
Yanga ule mchezo kauhitaji kweli. Wao washabiki wa Yanga wanatuombea dua sisi tumfunge Mlandege. Kwa mara ya kwanza mimi naangalia TV mashabiki wa Yanga goli la kwanza bwana linapigwa Selemani Mwalimu anaruka anapiga mabati.
Hii
Vipi? Bwana waje! Waje. Kasema hii.
Sasa ndio kama wale wa jana walikuwa wanatamba. Hao ndio wakipigwa uwanjani panakuwa pabalibi.
Unajua Chagamba, nikwambie kitu kimoja. Ye, unajua mashabiki wa Yanga na wa Simba tunatofautiana kitu kimoja au viwili.
Vipi?
Mshabiki wa Yanga anavotamba na anafanya na vitendo.
Vitendo kivipi?
Washabiki wa Yanga wanavyotamba, unajua Chagamba wanao watu wao vile vile binafsi wa usembe
Ngoja hadi mashabiki kama mashabiki.
kwa gharama zao hizo. Wewe hujamwona Makawila anaingia kwenye kibanda?
Ile sasa ile si kwa mechi na Ali ile.
Anaye mpaka leo. Wewe utamwona leo Makawila kama utampata kwenye interview.
Leo hapatikani.
Sasa uuliza yupo wapi?
Kwanza aliniambia kwanza
Makawila yupo polini huko anahangaika, anambia mdogo wangu unatafuta nini wewe?
jana aliniambia baada
Mara moja naitetea furaha yangu. Hao watu wa Yanga. Lakini sisi porojo vitendo vidogo.
anyia ni usembe mpaka
Yanga anatamba na vitendo anafanya.
usembe nyewe mpaka
Sisi porojo vitendo vidogo. Chagamba mimi nakwambia ukweli.
hadi usembe Miraji amwezi.
Chagamba mimi nakwambia ukweli. Hakuna mshabiki wa Simba umeona atakuwa na furaha ndani ya hizo siku tatu au siku nne kabla Jumapili tukimpasua Yanga kama mimi.
Yaani kwa nini wewe wote hawa wasio na furaha kwa wewe?
Chagamba mimi kumpasua Yanga zaidi ya kombe. Yaani mimi kwangu zaidi ya kombe.
Alafu unajua kama hii mechi imekuwa kama ile mechi ya mwisho wa ligi msimu uliopita.
Chagamba, sisi hatuangalii mechi ya ligi au hatuangalii kombe lipo uwanjani. Cha kwanza kumpasua Yanga. Yaani sisi tupo tayari Yanga tunaweza tukampasua tukamwambia hizo zawadi chukua zote. Furaha ya moyo kwanza.
Ile 150 na 100 chukua.
Chukua, chukua. Kwanza furaha ya moyo. Sasa wewe kama wachezaji wanaidiwa bilioni 1, bilioni 1 kwa 150 zinaingia ngapi?
Kuna mtu kaidiwa B.
Nyama.
Wewe toka lini mkaidia nabii Miraji?
B. Na tena nikwambie ukweli sasa.
Mwenye mkaidia nabii.
Nikwambie ukweli, hiyo hela ipo benki.
Mwenye mkaidia nabii.
Kuna mtu anatembea nayo kwenye gari mazoezini, akifika mazoezini anapaki gari afu ule mlango anaufungua.
Anaonyesha. Anauacha wazi.
Okay. Wachezaji chama kipita anaangalia mzigo.
Wanachungulia.
Alafu mwamba anabutua na kula fegi tu.
Nani anayo?
Asta hiyo kodi.
Wewe sema nani anayo?
Asta hiyo kodi. Wewe jiongeze Simba nani anakula fegi?
Anakula fegi. Wewe yule. Sio kweli.
Yule
Nakwambia haipo benki. Haipo benki.
Anatembea nayo. Akiwa mazoezi afanya hivi.
Baba akifika pale kwenye ile V8 yake anafungua nyuma ule mlango na nyanyuka jua, afu ule mzigo upo, afu afika pale yeye anabutua.
Mzigo ule pale. Aongei nao wale.
Anakwambia beka vipi?
Fresh.
Wachezaji wakifanya mazoezi wakizunguka ile goma sana wanaliona, wanatonyana, mwalimu umeona mzigo ule baba? Usitudondoshe baba, tunakutegemea wewe.
Wewe ndio uko mbele pale.
B.
Ah, sio kweli.
Nisikilize mimi ninachokwambia sasa.
B.
B.
Watu wamewekeza.
Hey.
Kwani lazima mmwachie mtu zile hela zote au ndio nazo tu?
Sasa wewe Chagamba unaweka milioni 150, tunakubali ni zawadi, si ndio?
250.
Na tunakubali kwa mashindano ya muungano ni zawadi kubwa, hiyo tupingi, lakini B ni kubwa. Yaani maana yake namaanisha furaha ya moyo ni muhimu kuliko hiyo 150.
Miraji, ujumbe wako unatakiwa uende kwa wachezaji na benchi la ufundi, kwa viongozi ama kwa mashabiki wenzako?
Yaani mimi ujumbe wangu uende kote.
Kote.
Ehe, uende kote kwa sababu nimesikiliza mpaka interview ya Swedi anakwambia jinsi tulivyocheza na Mlandege ndio hivyo hivyo tutavyocheza na Yanga.
Ah!
Sasa ile kukoseana heshima ile. Au hujamsikia Swedi baada ya mechi ya kuisha Mlandege?
Yaani sijamsikia. Yaani kwamba yani mlivyocheza na Mlandege ndio mtacheza hivyo hivyo na Yanga.
Baba tumeyatupa. Tulivyocheza na Mlandege ndio hivyo hivyo tutavyocheza na Yanga.
Alafu mbona Yanga amekuwa kimya?
Alafu kiongozi mkubwa Chagamba, ile maneno yaendane na vitendo, mimi nakwambia Chagamba.
Au kuna dalili za tano hapa.
Tano, mechi haina tano ile.
Ah, yani Yanga.
Haina tano. Yaani ile mechi goli nyingi mbili. Lakini Chagamba ukiona Yanga kapasuka mbili. Mimi nakwambia Chagamba, na hiyo mechi ina goli kipindi cha kwanza na cha pili.
Sasa mbona hapa kama yani anayepasuka ni Yanga tu kwenye utabiri wako?
Sasa Chagamba si ndio kiu yangu mimi? Kiu yangu mimi Yanga apasuke, lakini Chagamba lazima tumheshimu Yanga kwa sababu sisi tunakosa heshima, tahadhari hatuna.
Ndio. Kuna mtu nimemsikia jana anasema kwamba ile nini si send off ile.
Sio unanielewa Chagamba eh? Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, umeiona ile mechi? Mimi ile mechi naomba sana Yanga wampange Shadrack Boka.
Wewe unaanza kuwapangia Yanga mpange nani?
Ah, namtaka mpange Boka.
Kwa nini?
Eh? Nitakwambia nyuma pazia.
Ah, yani Chadrack Boka aanze kazi. Ah, we. Ah.
Mimi nataka sana wampange Shadrack Boka.
Dabi.
Lakini akitokea Shabalala kidagaa.
Hiyo imekaa kinyume.
Hiyo kinyume unasema wewe.
Kinyume hiyo.
Kinyume unasema wewe.
Unataka yule anayekimbia mpaka anapitiliza nje ya uwanja.
Mimi nataka wamweke Shadrack Boka, lakini wakitokea Shabalala kidagaa. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba, na mimi namwomba sana Steve Barker. Kila mpira akimbizie pembeni. Yaani iwe kodi, lakini hiyo kodi ishachelewa.
Kimbizie pembeni.
Kila mpira waeke pembeni. Yaani ukitaka kuwapasua Yanga, kila mali weka pembeni. Alafu wamweke yule Boka.
Wamweke Boka.
Wamweke Boka, kila mali weka pembeni.
Kule kule kwa Boka.
Utanielewa mimi ninachokiongea.
Ah.
Yaani Chagamba tusitumie kati. Yaani kati Chagamba, yaani kuwe kama chemba ya maji. Yanazunguruka yanaondoka.
Mimi nishakuelewa.
Lakini ushindi wetu tutegemee pembeni.
Vita ya Libasse na Boka. Ah, wewe tushajua anashinda nani.
Chagamba kuna watu hawatovuka mstari Simba kama tutatumia pembeni. Nakwambia ukweli, kama tutatumia pembeni kwa umakini, yaani Yanga wale kuna watu wao hawatovuka mstari wa kati. Na watafanywa sababu mapema hutoamini. Lakini tukitumia kati, wakiendelea kucheza kwenye mapana ya uwanja, kesho kutwa Alhamisi hapa Chagamba tutachelewa kuamka hapa.
Ah, utawahi.
Unawaza, naenda kuongea nini mimi stesheni? Huyu mtoto kafunga au kaasisti? Lakini Chagamba kila mali iweke pembeni. Chagamba mimi nakwambia kuna watu wavuki mstari. Yaani mimi kama ndo msaidizi wa Steve Barker, yaani kwenye mifumo yote kwenye uwanja wa mazoezi mimi pembeni tu.
Piteni huku.
Na mimi kama napanga kikosi hiyo mechi Libasse aanze. Haki lillahi nakwambia Chagamba. Hiyo ni Chagamba, mimi nipo, yaani nipo true kabisa.
Sasa Libasse.
Mimi winga na kuwekea Mpanzu, winga na kuwekea Aniseti.
Ah.
Mboga moto, ugali moto.
Winga Mpanzu, winga Anicet Oura.
Selemani Mwalimu hiyo naangalia dakika ngapi zinamtosha kipindi cha pili.
Tia Mwangosi.
Pale mbele mimi nakuwekea watu watatu.
Nani?
Achana wewe Chagamba, hebu wewe tulia basi babu.
Ah,
Mbona kunivuruga kikosi changu mimi au chako wewe?
basi sawa. Hiyo Mwangosi itaki.
Mimi pale mbele nakuwekea Ino, nakuwekea Chama, nakuwekea Maema.
Sasa yani inakuwaje hiyo?
Alafu chini nakufinyia huyu Yusuf Kagoma. Kagoma anakuta kidagaa tu hiyo.
Ah, hapo hapo.
Alafu muona hawa wawili wakina Ino Luemba na Chama, hakuna kukaa na mali. Kila pasi kapita Kibabage, kapita Aniseti, weka pembeni. Chagamba, yani Yanga unamshika sharubu unavyotaka wewe. Sasa jitie wandazimu pita kati.
Wavuta tu.
Alafu poteza mpira. Hey, wanakuja hivi afu wanatanuka kama puto unavyolijaza vile.
We. Wanatanuka hivi.
Unaanza mdogo afu baadaye linajaa. Wanakuja hivi afu wanatanuka hivi, wakija kufinya puto limepasuka ba!
Mmoja huko mmoja. Wengi.
Wale.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Eh?
Wewe useme kodi usiseme kodi, wamechelewa kuiandaa hiyo kodi. Mimi kama Steve Barker Chagamba, mifumo yangu yote pembeni.
Unapitisha pembeni.
Chagamba, twende kwa heshima. Twende kwa heshima. Yule tunaopambana naye kweli alikuwa anatuhitaji. Hakufanya bahati. Chagamba, nisikilize. Yanga wametuhitaji kweli sisi. Yanga kama kujivunja angejivunja mbele ya Azam na wala mtu yote asingemlaumu kwa quality aliyokuwa nayo Azam. Na mechi za Yanga na Azam wanapokutana hapa karibuni kesi.
kulikuwa hakuna
Yanga katuhitaji kweli. Na tahadhari ya Yanga nimekwambia, Yanga kwanza nyuma hapo vizuri.
Ndio.
Babaike na goli alofungwa Azam. Yanga kafunga goli nyingi tofauti na timu yoyote mashindano yale. Na mfungaji bora yale mashindano mpaka sasa yupo Yanga ujue. Na angalia magoli wanaofunga Yanga ni maseka viungo na wale wote wa mbele wanatumia nafasi. Wakimpanga Sheani ni kiungo wa mbele anafunga. Wakimpanga Dube ni seka wa mbele anafunga. Si ndio? Alafu rudi nyuma, Yanga karuhusu goli mbele ya nani? Ya Azam. We Azam umecheza naye michezo mingapi? Miwili, umepata goli, hujapata goli. Yanga kapata goli hizi Mbili.
mbili.
Chagamba, Yanga na safu nzuri sana ya uzuiaji. Na Yanga ndio timu imeenda kutuonesha kwenye hatari yake kwenye kutumia makosa ya mpinzani.
Tena mwanzoni mwanzoni mwa dakika.
Na sisi ndio timu ambayo tumeenda kuonesha Chagamba hatuwezi kutumia nafasi na vile vile nyuma tuna makosa kujirudia. Chagamba tukirekebisha hivi vitu viwili na Steve Barker kwenye mifumo yake akipitia pembeni, Chagamba utakuwa na pressure ya dabi, lakini hiyo mechi itakuwa salama kwetu. Hicho Chagamba tusijisaulishe na tusimalize maneno.
Ndio.
Maneno yanatakiwa yaendane na vitendo Chagamba. Yanga wanahangaika kutafuta ushindi. We mpaka leo Makawila, leo Makawila Hayupo, simu haipatikani.
hayupo.
Vipi anakwambia napambania furaha yangu ya moyo. Makawila yeye anapambania furaha yake ya moyo.
kama yeye
Haya, hawa kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga inakuwaje?
Kwanza huwa anaenda yale maeneo
vile vitu vikutane. Kuna mtu ipo siku atakuja kucheza mpira pale atakuwa uoni je mpira ujue. Ipo siku je kuna wachezaji watakuwa vipofu pale.
Wataupoteza mpira
hivi vitu ndio vinapokwendea. Kwa sababu kuna timu pale mechi iloisha miguu kunyanyuka. Mpaka yule mwamba akasema hawa watakuja kuua hawa. Sasa ipo siku watu watafumbua macho. Wewe unaona ukivuka mstari unaona, ukitoka nje unaona, ukiingia ndani tu uoni.
Watu wanavoroga hiyo.
Ukigomea mechi watu wanachukua pointi 3 na goli 3 umekimbia. Ukiendelea unapigwa 12, si uoni?
Ah, bora ni
siku ya mechi itakuja kutokea kwa sababu kama mpaka Makawila anahangaika.
Yaani Makawila anaenda kuroga.
Makawila anaenda kutafuta naye usembe. Anakwambia utamaduni wetu.
Alafu sasa kibaya zaidi hajashirikiana na mtu. Kivyake vyake.
Wewe unajua Yanga wewe.
Mimi jana Mimi kuanzia hapo
Wewe unajua Yanga wewe. Yanga bunduki zao zote washirikiani na mtu. Yaani unakuta mule kwenye tawi kuna mchango wa tawi, alafu kuna mtu yeye yule mwenyekiti wa tawi pembeni ana chobingo yake asemi hiyo binafsi. Acha ile nyinyi mnayoiona ana kivyake. Sasa hapo wapo wangapi? Ipo siku kuna mtu pale Chagamba atacheza mpira aoni, mtu atafanya hivi kama Van Damme ile na bolo yake aoni kama gwa usembe. Dube, mpira upo. Mimi hata sielewi mwanangu Shabalala.
Hiyo dabi.
Bila kopia.
Ah, wala
wasu bwana Benjamin Mkapa jana ilipofufuliwa.
Watu
wamekuta mafufu ya mazombi, unajiuliza yamepatikana wapi?
Kama makaburi ya zamani.
Na wamiliki ule uwanja watu wawili. Kula na Doto. Kila mtu huyo huyo yeye huyo. Ah, huyo yeye huyo.
Kila mmoja anasema mwenzake. Hadi sasa hivi watu wanahangaika.
Watakuja kuua.
Wale kule Zanzibar mnafukuzwa mapema kule kule.
Unajua Chagamba bila kwambia kweli, mimi ndio maana unajua nikienda kwa dabi naogopa kukaga nyuma ya magoli.
Kuna nini nyuma ya magoli?
Kumuonaga kakauka. Nakwambia ukweli, kuna mtu nishe kumuonaga kakauka. Nyuma ya goli. Mtu kakauka ile goli la Bernard Morrison lile. Faulo kamba. Wewe. Chagamba mimi kipindi kile si bado kuingia VIPB, na mtu anatetemeka hivi. Kamba. Ngaona huku sio pazuri huku. Huku bora niongee na familia wakaniweke pale.
Nyuma ya goli.
Ile oh Chagamba kwa macho yangu mawili. Yaani ile faulo ilivyotokea mtu anatetemeka. Chagamba ile kamba na sio pressure ya mechi kwa sababu kuna kitu alikishika.
Ah, alikuwa anazuia.
Alivyodondoka si unajua kila kitu kimelainika, mchongo ndo tumeuona kaona huku unaweza ukaonekana ndio nyota yako na ushindi huku. Ukapigwa na ukaupigwa na ule wanaita usinga ule. Ukapigwa na usinga ule, kachukuliwa nyota yako katetemeka. Jamani Baba Abduli hatupo naye tena duniani.
Alikuwa nyuma ya goli.
Kwenda kufa shahidi kwenye mazambi pale. Hapo kiva uwanjani ujue shahidi kwenye mazambi ujue.
Eh bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.